Na ndio maana mnaona makamanda hapa hakuna mwenye barakoa. Na saa nyingine barakoa ukivaa unamsahau mtu hata kama ni mke wako, kwa sababu sura inabadilika. Ndio ukweli. Kwa hiyo mimi nawapongeza na namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametulinda katika hili, lakini nawapongeza sana viongozi wa dini, mashehe, maaskofu, wachungaji, mapadri, wahubiri wote pamoja na wananchi wote kwa jinsi tulivyosimama kwa pamoja katika kuhakikisha tunaishinda hii vita. Korona haijaisha, lakini inaelekea mwisho. Hapa Dodoma nilikuwa naambiwa hakuna mgonjwa hata mmoja. Niliambiwa Dar es Salaam palikuwa pamebaki wagonjwa 4, sifahamu kama nao bado. Kuna mikoa zaidi ya 15, karibu 20 haina wagonjwa. Huu ni ushuhuda kwamba Mungu anaweza. Mungu anaweza. Na ndiyo maana huwa wanasema Bwana wa majeshi. Hajasema Bwana wa wanasiasa au nani. Ni wa majeshi. Kwa hiyo Bwana na Mungu wetu anayatambua majeshi. Ninawapongeza kwa kazi nzuri na nawapongeza viongozi wetu wa dini. Ndugu zangu, nisingependa kupoteza muda wenu. Nawapongeza pia vijana wetu ambao wanashirikiana katika uokoaji sana. Poleni kwa kiongozi wenu aliyefariki, lakini tunatambua kazi zenu nzuri mnazozifanya. Nawashukuru sana wana Dodoma, nawashukuru sana wakuu wa wilaya na watendaji mbalimbali katika mkoa huu. Hapa ndiyo makao makuu. Hapa ndiyo makao makuu. Dar es Salaam ni mkoani. Kwa hiyo hata wewe RPC, kamanda wa hapa, uko wapi RPC? Wewe ndiyo mkubwa. Hata kama wapo wanaokuzidi cheo, lakini wewe ndiyo mkubwa kwa sababu uko makao makuu. Hapa ndiyo kila kitu. Nataka hii notion ya kufikiria kuna Dar es Salaam watu waifute. Tuko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Tuko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi wote tuko makao makuu hapa. Ukienda Dar es Salaam umeenda kusalimu. Ina tofauti na Mwanza, Mbeya, Kigoma, Sumbawanga, Arusha. Kigoma, Sumbawanga, Arusha. Huo ndio ukweli. Mimi wasaidizi wangu wote wameshapewa barua za kuhama na wameshahama wote. Wasaidizi wa makamu wa rais wote, wasaidizi wa waziri mkuu wote, hawa kuwa vyombo vya ulinzi na usalama wote wameshahamia hapa. Anayetaka kukaa Dar es Salaam hautaki huo ukuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na bahati nzuri hawa watu ni waaminifu wakubwa, wako hapa. Kwa hiyo wewe mkurugenzi, uko mkurugenzi wa jiji la makao makuu, hata kama uko mdogo namna gani, ila utafute mwanamke uoe. Kaa bwana. Ndio ukweli, nasema uongo ndugu zangu? Kwani hawapo wanawake hapa wanaotaka kuolewa na mkurugenzi wa jiji? Si wapo jamani? Sasa kuna tatizo gani? Kwa hiyo nimekutangazia uanze kutafuta ndoa, kwa sababu wewe bado ni bachelor. Sasa mkurugenzi wa jiji anayejipikia, wakati wagogo wako wengi tu hapa. Ninajua umenielewa. Kwa hiyo na mkuu wa wilaya naye hajaoa. Unajua lazima tusemene hapa hapa.
Mkuu wa wilaya naye hajaoa. Na wewe utafute uoe. Kwa sababu huwezi ukakaa na viongozi wakubwa wakubwa wa makao makuu hawana wake, wakati wasichana wapo tu wanapita hapa, wengine wako UDOM, wengine CBE, wengine mipango. Wewe huoni tu. Mnataka mpaka muambiweje? Kwa sababu ninyi sio mapadri. Sasa macho yenu hayaoni. Wewe umeshaoa wewe Nchimbi? Una mke? Hey, waambie hawa waoe. Ndugu zangu, nilijaribu tu kuchomekea kwamba tuko kwenye makao makuu lakini tunaongozwa na vijana ambao hawajaoa. Mheshimiwa Waziri, mimi nawashukuru sana kwa makaribisho haya mazuri. Nasema kwa dhati leo ninatoka na raha.